Kwa mujibu wa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Wendo Makau, amesema mwenyekiti huyo alituma zaidi ya shilingi milioni 2 kwa wachezaji zaidi ya watano wa nafasi mbalimbali.
Ni kwamba Fountain Gate FC tumemripoti mwenyekiti wa Kitayose kwa kutaka kuwarubuni wachezaji wetu. Kocha huyo, mwenyekiti huyo amekuwa akiwasumbua wachezaji wetu tangu Jumatatu, amekuwa akiwataka awape hela ili waweze kuachia mechi hii wapate ushindi. Kwa hiyo wachezaji wale walikuja wakaripoti kwa uongozi, na ilipofika siku ya Jumatano mwenyekiti yule akawatumia wachezaji wetu pesa kiasi cha shilingi milioni 2,470,000. Wale wachezaji wakaja wakaripoti kwa uongozi na wakatukabidhi ile pesa. Kwa hiyo tulipopata mashtaka hayo, sisi tulichofanya tuliyapeleka mashtaka haya TAKUKURU. Na lengo letu ni kutaka kupambana na rushwa katika michezo. Tunajua especially ligi daraja la championship ina rushwa ya hali ya juu. Kwa hiyo tumemripoti kwenye vyombo vya TAKUKURU na siku ya Jumatatu tunategemea kufikisha barua yetu ya malalamiko kwenye chama cha mpira, yani TFF, ili kuweza kupambana na swala hili. Kwa hiyo kubwa ni hilo, nitaka kuwataarifu kwamba tuna ushahidi wa kutosha. Fedha aliyotuma ametumia simu yake na jina lake inaonekana na namba yake. Kwa hiyo na pia kuna clips ambazo alikuwa anaongea na wachezaji. Kwa hiyo tuna ushahidi wa kutosha, tutaupeleka TFF na tunaupeleka TAKUKURU na tunaamini TFF watalifanyia jambo hili kazi.
Tumezungumza kwa njia ya simu na mwenyekiti wa timu ya Kitayose Yusuph Tumbo kuhusu sakata hilo.
So mimi siwezi kuongea kitu chochote kwenye jambo kama hilo kwa sababu sisi tumeandaa timu ya kupambana na tangu unaona tumeanza kucheza ligi Kitayose inapata matokeo mazuri nyumbani na ugenini. Sasa tuhangaike tusajili wachezaji wazuri wa kimataifa alafu tuanze kutoa na hela tena. Unatoa hela za kazi gani? Hayo ni maneno tu yapo, ni fitina za kwenye mpira, vipo hivyo vitu. Kwa hiyo hatuna jambo kama hilo sisi.
Wana ushahidi lakini wanao wanasema.
Kama ushahidi wanao, ziko mamlaka zinazohusika. Kuna mamlaka zinazohusika ambazo wao wameshapeleka malalamiko yao. Tusubiri mamlaka zifanye uchunguzi, zitatoa majibu ya kile ambacho kinasema. Sasa wakizungumza tu hivi kwamba wana ushahidi, sasa haitasaidia, lakini kwa sababu mamlaka za uchunguzi zipo na wameshapeleka hilo jambo huko, nafikiri wasubiri tuone kile ambacho mamlaka zitafanya.
Fountain Gate na Kitayose zimecheza mchezo wao hapo jana katika dimba la CCM Gairo, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana.
Ya kwanza matarajio ilikuwa ni lazima tuingie kwenye playoff. Lakini unaweza ukaona kwamba wakati mwingine pia wakati wewe unapanga na mambo mengine pia yanajipanga. Ila nione mwelekeo ni mzuri kwa sababu jinsi nilivyoona mechi ya kwanza na leo ni tofauti kidogo. Pamoja na kwamba leo hatukuweza kupata goli, lakini tumetengeneza nafasi ambazo is clear chance na hatukuweza kuzitumia.
Kikosi changu performance leo na mimi nasema ni kizuri. Wamejitahidi kucheza vizuri kwa sababu nilishawaelekeza toka tunatoka Tabora. Nikamwambia tuende tukawaheshimu Fountain ili tucheze vizuri tupate matokeo. Tukipata point 3 Mungu atujalie, tukipata moja itakuwa nzuri zaidi. Na kweli wamecheza, wamenisikiliza na kweli tumeondoka na point 1.
Kutoka hapa Gairo mkoani Morogoro, mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital.